Nawashukuru wote kwa kufika kwa ibada yetu ya siku ya leo. Hii ni ibada yetu ya mwanzo wa mwezi, mwezi wa Mei, and we thank God ametupatia hiyo nafasi ya kuwa katika uwepo wake mwezi huu wa Mei, and we give God all the glory, sababu kweli amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu sana. Tumeona nguvu zake, tumeona uwezo wake, tumeona akituinua na tumeona mahali tumefika ni kwa neema ya Bwana. So the Lord bless you, the Lord do you good. Nataka niendelee na ujumbe wa Roho Mtakatifu, sababu nasikia ndani ya moyo wangu ya kwamba kama kuna kitu tunahitaji, kama kuna kitu kanisa linahitaji, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. So tutaendelea kumwamini Mungu kwa sababu ya ujazo huu, na itakuwa baraka kubwa sana Mungu anapotusaidia. Kuna maandiko kadhaa tulikuwa tumesoma na maybe nisome tu moja, Acts 1:8, kwa sababu tumesoma maandiko mengi ikiwemo hiyo, lakini kwa sasa wacha nisome Acts 1, wacha tusome 4 and 8 na itakuwa vizuri, then nilete mambo machache alafu tutabarikiwa na Mungu atatutendea mema kwa sababu ni mwaminifu. Hallelujah. Biblia inasema, and being assembled together with them, he commanded them not to depart from Jerusalem. Huu ni wakati ambao Yesu alikuwa anaenda mbinguni, akawa amekutana na wao na akawa command. It was a command. Na ukisikia mahali Biblia inaongea juu ya command, inamaanisha sana. But to wait, wakaambiwa msitoke Jerusalem, but to wait for the promise of the Father. Now, when you talk about the promise of the Father, ni promise ambayo kupitia Nabii Joel, in fact anaposoma Isaia sehemu kadhaa, hii ni mambo ilikuwa imetabiriwa ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja, Roho Mtakatifu atamwagwa kwa wote wenye mwili. So this is the promise of the Father which he said, you have heard from me. Let's go to verse 8. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. You shall receive power. Maanisha hauna nguvu mpaka wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yako. And then unaambiwa hiyo power ni ya kufanya nini? Anaambiwa, and you shall be my witnesses. You shall be witnesses to me. Alafu unaelezwa Jerusalem, Judea, Samaria, and to the end of the earth. So hiyo ikawa ndiyo sababu ya Mungu kutujaza. Na wapendwa, ningetaka niwaambie ya kwamba, hebu nianze kwa kusema the Holy Spirit does not make us better than others. Haya, nataka ushike hii statement vizuri. The Holy Spirit does not make us better than others, but it does make us better than we were before we allowed him to have full control of our lives. Sijui kama umepata kile nasema. Ya kwamba Roho Mtakatifu hatufanyi yeye wakati amekujaza, akujazi ili akufanye bora kuliko wengine. Hapana, si mashindano. Maana labda watu wengine wanaweza fikiria wakati umejazwa, mimi nimejazwa kuliko mwingine, Hiyo si sababu kubwa. Sababu kubwa ya wewe kujazwa ni so that uwe bora zaidi kuliko wakati kuna wakati ulimkaribisha Roho Mtakatifu. Wakati ule ulijazwa, kuna kitu kilianzishwa ndani yako, mabadiliko, transformation ilianza katika maisha yako. Wakati ulimuallow the Holy Spirit to take control of your life, kuna mabadiliko ilianza. Sasa yale mabadiliko yanastahili yawe ni mabadiliko ya kuendelea. Na nahurumiaga sana watu ambao ukijazwa na Roho Mtakatifu unafikiria ni mwisho. Roho Mtakatifu anaendelea kukufanya better day after the other. Praise the name of the Lord. Kubarikiwa yule mtu ambaye anajua siri ya kwamba nimepokea Roho Mtakatifu, lakini huyu Roho Mtakatifu ataendelea kunifanya better day after the other. Kwa hivyo kila siku, every day, unakuwa na upya. Kuna kitu kipya kinafanyika. Kama ni area ya maombi, unaona something new has come. Something new is happening. Mpaka unakuta kwamba kama ulikuwa unang'ang'ana na dhambi fulani, Roho Mtakatifu anakuja, anakusaidia. Unakuta ya kwamba hizo zinaondoka. Kama kuna mawazo fulani yalikuwa yanasumbua, unakuta kwamba Roho Mtakatifu anaendelea kukufanyia kazi. So Roho Mtakatifu hafanyi kazi once. Anaendelea kufanya kazi katika maisha yako. Kama tuko pamoja, sema amen. Hallelujah. Praise the Lord. Na sasa nataka leo tuangalie evidences of the work of the Holy Spirit in the life of a believer. Kile kitafanya tujue ya kwamba evidence ni nini kwa Kiswahili? Ushahidi. Asanteni. Ushahidi wa kuonyesha umejazwa na Roho Mtakatifu ni nini? Okay. Ushahidi wa kwanza ule tunajua, lakini sitaki kuzungumzia juu ya hiyo sana. Ushahidi ni kunena na ndimi ama kunena na lugha mpya. Hiyo nitakuja kuwafundisha hiyo pole pole ili muone wakati walijazwa, si katika chapter 2 peke yake ya Acts, lakini sehemu kadhaa katika Biblia tunaona wakati Roho Mtakatifu alishuka juu ya watu walinena na lugha mpya. Na hii lugha mpya ni ya muhimu sana. Paulo anasema ya kwamba mtu akinena na lugha anajiedify, anajijenga mwenyewe. So ukitaka kuwa na nguvu zaidi za kiroho, zoea kuomba katika lugha. Yes, lugha ambayo shetani mwenyewe haelewi. Zoea hiyo, zoea. Jifundishe, tuongee juu ya, yes, sitaki kuongea juu ya hiyo, lakini nataka kusema kati ya evidences ambazo tunajua sana ni kunena na lugha, lakini sitaki kuongea juu ya hiyo. Kuna mambo nataka kukuletea very very important, maana sitaki ukwame hapo kwa kunena na ndimi. Kuna watu wamenena na ndimi, lakini unajaribu kuangalia matunda, unajaribu kuangalia hii ndimi ni za kweli ama zinaleta mabadiliko yoyote katika maisha yake ama hapana. So evidence number one, ile itafanya tujue Roho Mtakatifu anakufanyia kazi. Maana nimesema Roho Mtakatifu haujapewa Roho Mtakatifu akubadilishe mara moja. Wajua, inajua hii mic leo inasumbua, lakini ukiwa hapo mambo itakuwa sawa. Asante. Evidence number one, mtu ambaye Roho Mtakatifu anafanyia kazi atakuwa na a deep and abiding love of Christ. So nimesema deep and abiding. Kusema deep and abiding ni kusema namna gani? Ni kusema ya kwamba huyu mtu upendo wake kwa Yesu si wa juujuu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, siwasikii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakuwa na upendo wa juujuu. Shallow Believers. Yaani, unajua, by the way, hebu tuongee hapa. Mimi naamini ya kwamba upendo uko in levels. Hata kwa Mungu. Upendo unakuanga in levels. Levels. Kuna watu wako na deep abiding love for Christ. Yaani wako na upendo uko ndani, uko na mizizi. Kumaanisha mtu aliye na upendo wa aina hiyo hata akutane na nini, bado ataendelea kusema Lord I love you. Lord I love you. Yaani hatari, lakini utakuta huyu mtu bado anampenda Mungu. Lakini mtu ambaye ako na shallow love, sijui tutaita aje na jina ingine, lakini mtu ambaye ako na upendo wa juu juu, huyo ni mtu ambaye kikiumana anaachana na Yesu, anaanza kutafuta njia zingine. Huyu ni mtu ambaye kikiumana yeye anakosa kustick ama kumtegemea Yesu katika hali ambayo anaipitia. Angalia kikawaida upendo wa mke na mume, utakuta ya kwamba kwa sababu ya shida mke na mume wanaweza kuwa wana upendo wanapoanzia ndoa na waendelee vizuri, hata inawezekana walianza wakiwa wana chochote, Mungu aende akiwabariki, lakini ifike mahali uanze kuona kuna tutabia tumeanza, tutabia tule tukianza tunaanza kupunguza ile upendo. Ile upendo inapoendelea kupungua, ndipo wanaendelea kuwa mbali. Vile walikuwa karibu, sasa wanaendelea kutengana, wanakuwa mbali mbali. Mtu anafanya vitu zake, mwingine anafanya vitu zake. Finally utakuta ya kwamba mambo imeharibika, kwa sababu badala ya upendo uendelee kuongezeka, upendo unaenda ukipungua, ukipungua, ukipungua. So kwetu sisi, Roho Mtakatifu ile kazi huwa anafanya kwetu ni hii ya kwamba anakusaidia kuwa na a deep and abiding love of Christ. Ningewaombea siku ya leo ya kwamba Roho huyu wa Mungu anapoingia ndani yenu awasaidie kumpenda Mungu zaidi, kumpenda Yesu zaidi, na si kumpenda juu juu. Let me tell you, heavenly love inakuwa na sacrifice. Upendo, ukiambia mtu unampenda, si mdomo. Kuna some sacrifices ambazo utafanya, ambazo utakuwa nazo. Na Yesu anauliza swali, where, yani Revelation huwa inanifurahisha sana vile aliuliza kanisa, chapter 2, vile aliuliza kanisa la Efeso, akawauliza, akawaambia, niko na jambo moja na nyinyi, mmeacha upendo ule wa kwanza. Angalia, watu wengi hata kanisani wanaweza kuwa walianza vizuri na moto, wakiwa na moto wa Yesu ndani yao, lakini waulize leo, kuliendaje? Moto ilianza kupotea, moto ilianza kupungua. Sasa wamekuwa just mere members, watu ambao hawana impact yeyote katika mwili wa Kristo. Let me tell you, Mungu hajatuita just tukae hivyo, ametuita tulete impact katika mwili wa Kristo, tulete some impact in the body of Christ. Yaani tusiwe tu just members, hapana, tuwe watu ambao wako na impact in the kingdom. Wacha tutoke hapo kwa sababu ya muda. Number 2, kile Roho Mtakatifu atafanya katika maisha yako, na hii ninapenda sana, kama Roho Mtakatifu huwa anafanya hii sana, a hatred for sin and desire for holiness. Oh my God. Hatred, yani Roho Mtakatifu anakusaidia kuwa na hatred for sin Unachukia dhambi, alafu unakuwa na desire for holiness. Desire for holiness. Unachukia dhambi, alafu unakuwa na desire, oh my God, ya utakatifu. Unachukia dhambi. Yaani Roho Mtakatifu, na ndio ninapenda Roho Mtakatifu, ukimruhusu katika maisha yako, wakati, maana tuko dunia ya dhambi, wakati dhambi zinakaribia mlangoni, kama wakati ule wa Kaini, ati anaambiwa dhambi inakuotea mlangoni, lakini unapaswa kuishinda. Sasa Roho Mtakatifu, dhambi inapokungojea pale kwa mlango, kila Roho Mtakatifu anafanya, anakusaidia to hate that sin. Dhambi iko dunia hii, utakutana nayo kila mahali, kwa maofisi, wapi, kazini, kwako nyumbani, barabarani, kila mahali dhambi ziko. Lakini kitu Mungu atafanya, atakuweka hatred for sin. Ukiona dhambi unaichukia, unachukia hiyo dhambi, maana unajua dhambi. Unajua Yesu alisema ya kwamba Roho Mtakatifu anafanyanga mambo kadhaa. Kitu ya kwanza anakuconvict kuhusu analeta kitu kinaitwa, anakuconvict ya kwamba kuna judgment ya dhambi. Anakuconvict vitu nyingi katika maisha yako. So ningetaka niseme hatred for sin, hiyo ni evidence. Ukiona uchukii dhambi, tuelewane hapa wapendwa. Kama tuko pamoja, inua mkono hivi nione kama tunaendelea pamoja. Ukiona mnakaa meza moja na dhambi ama kiti moja na dhambi, iko hapa na wewe uko hapa na you're very comfortable with the sin, na hata mna joke yani, and you don't feel anything, mko hapo tu na dhambi, inamaanisha Roho Mtakatifu hako mbali sana na wewe, kwa sababu lazima uchukie hiyo dhambi. Don't entertain sin in your life. Sababu ile siku utaanza kuentertain dhambi, kuleta mchezo kama ule mchezo wa Samson. Wale wanajua Samson. Samson alikuwa anointed man of God, lakini alianza mchezo. Alianza mchezo na kina Delila, akaanza mchezo na akateremka kule Timna, akarudi akateremka Gaza, anasikia hapo bado na upako. Sasa hiyo mchezo ilimletea shida, aling'olewa macho. Hiyo mchezo unatakana tuachane na kuchezea, kumaanisha ya kwamba hata wakati Roho wa Mungu, kuna watu dhamira zao huwa zinakufa, na ninakuombea dhamira yako iwe hai, because mtu anaweza fanya dhambi leo na mumuone ako very comfortable, hata kanisani haoni kama ni kitu, hata yani niingie katika dhambi vizuri sana na bado nikuje hapa kwa madhabahu na nihubiri nitwange injili. Hiyo ni kumaanisha dhamiri yangu ilikufa. Nafaa hiyo dhamiri yangu kama iko hai inihukumu, hata iniambie haufai kusimama kwa ile madhabahu. Unaonaje mtu ambaye amelala kwa dhambi alafu akuje kwa madhabahu? Unaonaje mtu ambaye amekaribisha dhambi katika maisha yake na aendelee kuifanya kazi ya Bwana? Ni mbaya. In fact, naambianga watu hivi, naweza kuwa sitajua, washirika wanaweza kuwa watajua, lakini wewe unajiletea shida mwenyewe. Wewe tu ile kitu utapatana nayo, utalia peke yako. So the best thing ni kuomba Roho Mtakatifu, weka hatred. You know, let me tell you, to overcome sin unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Let me tell you, to live a holy life you need the Holy Spirit. Hiyo ndio nimekuja kuelewa. Maana Roho Mtakatifu ndiye atakusaidia kusema no to sin. Roho Mtakatifu atakuweka kitu, atasaidia. You know, tunda moja, na nyinyi mnajua katika Galatians chapter 5 Verse 23, 22 and 23. Tunda la mwisho pale linaitwa self control. Sasa bila Roho Mtakatifu utatoa wapi self control? Kuna watu, by the way, kuna watu wanaishiki kwa hatari ya kuingia kwa majaribu. Hatari. Hatari. Yaani majaribu iko kila mahali. Right, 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 left, center, nyuma, mbele, wapi, kila mahali. Yaani majaribu iko kila mahali. Lakini kile kinasaidiana huyo Mkristo ni Roho wa Mungu aliye ndani yake, kwa sababu huyo Roho wa Mungu amempatia ndani yake kitu kinaitwa self control. Ataifanya kazi yake na hakuna siku utasikia ameingia kwa dhambi. Yeah. Why? Self control. Praise the name of the Lord. Ukisikia Mkristo ameingia kwa dhambi na alikuwa ameokoka, ujue ni self control alikosa. Maana self control ni mzuri na inafanyanga unasema no, inakusaidia kukataa. Inaweza kuwa inaonekana ni kitu mzuri sana, lakini unasema no kwa sababu ya Yesu. Hallelujah. Number 3, because of time. Okay, kabla niende number 3, let it be your prayer. Uwe na desire for holiness. Desire for holiness. Yesu anasema, neno la Mungu linasema, be holy for I am holy. So strive. Mungu akusaidie kuwa holy. Si rahisi, lakini Roho Mtakatifu ndiye anasaidiana. Niko hapa nikwambie, Roho Mtakatifu ndiye anakusaidia to be holy. Hakuna mwingine. Number 3, a passion for God's work. Hapa sasa ndiyo shida inakuanga kwa watu wengi. Na mimi ninaanza kuogopa. Ninaanza kuogopa nikianza kuona mambo mengine. Do you know? Unatakana kuwa na passion. Kwa Kiswahili inaitwa aje? Kuna jina ya Kiswahili kweli? Najaribu kufikiria Kiswahili na inamaanisha aje? You know, kukuwa na passion ya kazi ya Mungu ni kumaanisha unaifanya kazi ya Mungu, unasikia kuna kimzigo, unasikia hutaki kuachilia kazi ya Mungu, unashikilia kabisa, unakuwa passion for God's work. Kazi ya Mungu haikuangi by the way. Kuna watu wamefanya kazi ya Mungu inakuwa by the way, yaani hawatilii maanani. Na hapo utakuta ni mtu ambaye ameaminiwa mambo fulani, lakini hashughuliki, hana hiyo passion. Zeal. Unatakana kuwa na zeal. Yesu anasema the zeal of the house of God has consumed me. The zeal. Unatakana kuwa na hiyo zeal. Unatakana kuwa na hiyo passion. Yaani unasikia kufanya hiyo kazi. Mpaka unasikia hapana, lazima hii kazi ya Mungu niifanye. Na Mungu anazidi. Kile ninaombea kanisa. Ninaombea kanisa kuwa na passion, kuwa na zeal of God. Yaani wakuwe na hiyo, sijui Kiswahili kinaita aje, lakini wakuwe na hiyo ili Mungu aweze kuwabariki na kuwainua. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Number 4. Tunaangalia nini? Tulisema tunaangalia nini? Evidences. So, enda ukijiangalia uone kama kuna hiyo evidence. Ukiona una hiyo evidence, ujue basi Roho Mtakatifu ako mbali sana na wewe. It's good to know. Na ni vizuri kujiambia kama sina hizi evidences. Unajua nikwambia tu tuangalie ile ya kunena na lugha peke yake. Kuna mtu atanena na lugha lakini utafute hizi vitu ukose. Yeah. That is the truth. Kuna mtu atanena na lugha utafute holiness ukose. Kuna mtu atanena na lugha utafute hiyo tumesema ya kwanza, ama hii passion ya kazi ya Mungu, zeal, uikose. Kuna mtu atanena na lugha, na hapo ndio watu wengi wanajificha. Ukute Ya kwamba hakuna ile tuliita deep and abiding love of Christ. May the Lord help us. Inua mkono, sema, "Bwana nisaidie." Sisi wote tunahitaji kusaidiwa na Bwana, hata mimi. Hata mimi na, unajua hii mambo haijui wewe ni mchungaji, wewe ni mwimbaji, wewe ni mzee, wewe ni kijana, wewe ni mama, haitambui hiyo. Hii mambo nakuambia hapa haitambui. What we need, uwe pastor, utahitaji Roho Mtakatifu. Pastor akikosa Roho Mtakatifu, oi, mwimbaji akikosa Roho Mtakatifu atakuwa mkavu, ile hujawahi ona. Nataka nikwambie, hata kitu yoyote utafanya, kiongozi akikosa Roho atatupeleka njia nyingine hujawahi ona. Atatupeleka, yaani tutakuwa na shida. Ah, inua mkono sema, "Holy Spirit, I need you." Listen. Ni maombi tutaomba, tumwambie Roho Mtakatifu atusaidie, kwa sababu these evidences ambazo tunaongea juu yake siku ya leo lazima zionekane ndani yako. Number one, tumesema aje? Simuniambie. Yes, a deep and abiding love of Christ. Number two, hatred for sin and what? And desire for holiness. Oh my God. Hiyo ndio naombea kanisa. Kanisa takatifu. Kanisa ambalo linamwogopa Mungu. Na ya tatu tumesema aje? Passion for God's work. Kuwa na hiyo zeal ya kazi ya Mungu. Na nilikuwa ninajiuliza ni kwa nini watu wanaachilianga kazi ya Mungu? Mtu anaanza vizuri, anarudi anaiachia. Ni hii. Na hiyo ni kumaanisha Roho Mtakatifu sasa anaendelea kupungua ndani yako. Mungu atusaidie sana. Number 4, and increased. Sasa hapa ni increased. Ile ingine tulisema ni deep. And increased love for God. Yaani upendo wako kwa Mungu unakuwa ni upendo wa kuongezeka, unaongezeka. So upendo wako unafaa kuwa ni upendo unaoongezeka. Nani atakusaidia upendo wako uongezeke kila siku? Ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kanisa, hebu niwaambieni, kusema ukweli, kama kuna kitu shetani amekuwa akijaribu kufanya, shetani amekuwa akijaribu kuua upendo. Amekuwa akijaribu vile ataua the love for God. No wonder Biblia inasema kwamba love the Lord your God. Alafu anasema with all your heart, your soul, your strength, alafu yes. I want to say, kama kuna kitu shetani anajaribu kuua, to kill, is your love for God. Akute ya kwamba wewe humpendi Mungu tena, na hata unawekea Mungu macondition. Unaambia Mungu kama hautafanya hivi hata mimi sitakupenda. Sina haja. So I want to say ya kwamba wakati Roho, evidence ya kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako ni ya kwamba unakuwa na increased love for God. Yaani upendo wako kwa Mungu inaongezeka, inaongezeka. Unasikia, hata wewe unasikia ndani yako upendo mwingi wa Mungu. Na let me tell you, mtu ambaye anampenda Mungu atafanya vitu kwa ajili ya Mungu. Hakuna kitu ngumu kwa atakayefanya, hata kama ni wapi, hata kama ni nini. Hebu niwaulize, nini kilifanya Abrahamu amtoe mtoto wake wa pekee? Bwana asifiwe. Ni upendo. Mtu mmoja alisema unaweza, najaribu kuframe that statement. Haikuji vizuri, haijarudi, lakini itarudi tu, ya kwamba Hauwezi kupenda ukose kutoa. Because God loved and then he gave. So if you love your God, by the way, upendo ndio umefanya ujitoe kwa Mungu. Upendo kwa Mungu wako, na kama inaendelea kuincrease ndio itafanya ujitolee zaidi kwa Mungu. Lakini what are we seeing today? Ni nini tunaona siku ya leo? Tunaona shetani vile anaendelea kuua upendo kwa watu. Upendo wa kumpenda Mungu. Hawataki kumpenda Mungu, hawampendi Mungu vile walikuwa wanampenda. Yaani unakuta ya kwamba hawafanyi ile vitu walikuwa wanafanya. Ile kitu wamefanya, wameweka Mungu akiwa sijui namba ngapi. Wanafanya vitu zao, wanafanya vitu zao. That is not love. Hiyo si upendo kwa Mungu. Mungu anatakana kuwa wa kwanza. Seek first the kingdom. In other words, give God the first. Patia Mungu akiwa wa kwanza. Wacha nisiende zaidi hapo. Number 5. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, evidence number 5. Spiritually sensitive life. Yeah. Spiritually utakuwa na sensitive life. Do you know? Do you know? Kuna mtu hakuangi hata sensitive kwa vitu. Kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani yake, hayuko even sensitive kwa dhambi, hayuko sensitive, hawezi kusense the Holy Spirit, hawezi kusense. Unajua kuna mahali unaweza enda mpaka usense hii ile uwepo iko hapa ni uwepo wa kimapepo, mpaka uanze kuomba. Unaweza ingia gari, matatu, usikie ile kiuwepo kiko hapa ni kiuwepo kia accident, na uanze kukata. Ina wazo najaribu kuambia, ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa sensitive in the spirit. In other words, elio zako za kiroho zitakuwanga juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ajuangi. Let me say this. Hata kanisani hapa. Mimi naambia watu hivi. Ibada ni vita. Na ukiona umekuja hapa kuna vita umeshinda. Maana kuna mwingine saa hii tunaongea anang'ang'ana. Hata wewe labda umeng'ang'ana sana ili ukuje hapa. Ilikuwa ni kung'ang'ana tu. Unasikia tu lala, unasikia hata usiamke, unaanza kusikia unaumwa, unaanza, yani ni vita. Hapa ni vita. Na ile ni vita, hata mapepo huwa yanatumwa. Ili unapokuwa katika nyumba ya Bwana, kama uko sensitive in the spirit, hakuna kitu utatoka naye hapa. Kuna mtu hata kwa nyumba ya Bwana hakuangi sensitive in the spirit. Unatakana ukikuja hapa unakuwa sensitive in the spirit. Una pick vitu zako, unachukua baraka zako, unachukua, maana uko sensitive. Lakini kwa yule ambaye hayuko sensitive, ajuangi wakati baraka zimeachiliwa, ajuangi wakati wa kupokea, ajuangi. Yeye ni kukuja tu na kurudi. Yeye anakuja, anarudi vile alikuwa. I want to tell you, Holy Spirit of God atakusaidia to be sensitive in the spirit, kuchukua ile ni yako, kupokea baraka yako, kusense. Unajua unaweza sense wakati Roho ameshuka, alafu you surrender to the Lord, unapokea chako. Unaweza sense wakati mapepo yametumwa na uanze kuingia katika ulimwengu wa roho na kuvunja na kuharibu. Ukiwa kwa nyumba yako kule nyumbani, unaweza sense hii ugonjwa, hii ni pepo, hii kitu imeshika mtoto wangu ni mapepo, unapigana nayo. Wengine badala ya hiyo tunakimbia. Sisemi kukimbia hospitali ni mbaya, lakini kabla ukimbie, si upigane na hiyo pepo kwanza. Si ukemee hiyo, si uelewe, si ukuwe sensitive in the spirit na ukemee hiyo pepo na uharibu hiyo mipango ya shetani, kisha ufanye ile ingine. Lakini sisi Hatukumbukangi, hatukumbuki. Kuna kitu utaona useme this is, hii hapana, hii si kawaida. This is not normal. This is not normal. Na hivyo zako za kiroho zinakuambia something, kuna kitu hapa, kuna kitu hapa, unapambana nayo, unapigana nayo katika jina la Yesu. Haleluya. Tuko namba ngapi? Haya. Number 1 tumesema aje? Wasomi. Number 1. Aha, a deep and abiding love of Christ. Number 2, hatred for sin and desire for holiness. Number 3, a passion for God's work. Number 4, an increased love for God. Number 5, spiritually sensitive life. Hapo sasa tumebakisha moja ama mbili hivi nimalize. But do you know, unaweza salimia mtu hivi kama uko sensitive in the spirit. Hivi tu kumsalimia na usikie ndani yako kuna kitu utasikia. Yeah, kumsalimia tu. So kama kuna kitu unataka kujiombea ni Roho Mtakatifu akuweke ndani yako so that you can sense some things. Wapendwa, hata wale mnafanya kazi, ukiingia kwa duka yako hivi, just omba, omba tu, omba tu, maana hujui ni nini zimefanywa. You just pray. Ombea kiti chako kile unakalianga. Labda mapepo ilikuja ikakalia. Sikuogopeshi, lakini nakwambia be sensitive. Usiishi maisha ya let me tell you, everything is spiritual these days. Everything is spiritual. Ulimwengu wa giza unaelewa mambo ya rohoni sana. Lakini sisi tunapuuza. Tunapuuzanga sana mambo ya rohoni. Lakini ulimwengu wa giza unaelewa mambo ya rohoni. Jameni, elewa tuko vitani na elewa ya kwamba tuko na nguvu kinyume na mapepo. Kile ambacho natakana kujua ni kuwa na that understanding. Once you understand. Sikiza nikwambie hapa. Neno lolote ambalo umeelewa, umeshamshinda shetani. Lile haujaelewa, shetani amekushinda. That is the truth. Okay, number 6. Anger for greater measure of Christ. Anger for greater measure of Christ. Yaani unakuwa na njaa ya nini? For greater measure of Christ, ya kuongezeka mambo makubwa. Yaani unatamani mambo makubwa kwa ajili ya Kristo. Yeah. Let me tell you, wakati umejazwa ama wakati Roho Mtakatifu anakufanyia kazi, unakuanga na tamaa ndani yako, desire, unakuanga na njaa ya kuona mambo makubwa, ya ufunuo mpya. Kila siku Bwana anajifunua upya kwako, na inakuwa ni baraka kubwa sana. Ya mwisho ili nimalize, muda wangu umeisha, ni increased revelation. Hiyo na insight, hiyo na ile tuliongea inakaribiana. Sensitive life, increased revelation. Mungu akupatiange tu ufunuo. Ya, unapata ufunuo fulani. Yaani Mungu anakupatia ufunuo. Umekaa hivi unapata ufunuo fulani. Unasoma neno la Mungu unapata ufunuo. Unasoma neno unapata ufunuo. Ukiwa kwa maombi unasikia kuna ufunuo Mungu anaachilia ndani yako. Unakuwa na hiyo kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ako ndani yako. Listen to me. Bila Roho Mtakatifu hauwezi kupata ufunuo. Mimi kile huwa ninasikiza sana, hata naweza kuwa nimekaa tu hivi, tuseme nimemaliza kuomba, naweza hata sikia wimbo fulani celebration, na nisikie Mungu anataka aje. Ninasikia neno, nimeongozwa kwa verse fulani, na ninasikia imejirudia ndani yangu, nimekaa tu.
Revelation. Mungu anakuletea hiyo ufunuo na hiyo ndio anataka for that particular time. So ufunuo huu haupatikani bila msaada wa Roho Mtakatifu. May the Lord help us. Mungu anaweza kukufunulia nyimbo, anaweza kukufunulia maandiko, anaweza kukufunulia vitu vingi hata kuhusu familia yako, anaweza kukufunulia many things kwa msaada wa Roho Mtakatifu. So nimalize kwa kusema ya kwamba it is not more technology we need. Si teknoloji nyingi tunahitaji. Although technology ni nzuri na hiyo ndio iko sahi. We need the Spirit of God to be poured from on high. Roho akimwagwa tutakuwa mbali sana. What has happened to the church ni kwamba hiyo desire ya Roho Mtakatifu haiko tena. So unakuta ya kwamba kuna shida. Naomba kwa sababu ya muda nisiendelee zaidi ya hapo. Tumalizie hapo. Tumeangalia evidences. Hizo ndizo evidence ya kwamba tumejazwa Roho Mtakatifu, na kuna zingine nyingi, maisha yako ya maombi, vitu kama hizo zitatuonyesha the work of the Holy Spirit. Hebu tusimame tumwambie Roho Mtakatifu atusaidie katika hayo mambo ambayo tumesoma. Holy Spirit, help us. Holy Spirit, our helper. Holy Spirit, you are our helper. In the name of the Lord. Jiombee hii mambo, hata imeorodheshwa hapo vizuri. Jiombee hiyo mambo, uwe nayo, uwe na those evidences. Angalia maisha yako kama uko na a deep and abiding love for Christ. Uko na hatred for sin and desire for holiness. Uko na passion for God's work. Kama yako imeisha, anza kuomba Mungu, nirejeshe passion for God's work. Aomba ya kwamba uwe na increased love for Christ na uwe spiritually sensitive. Mazokatalabagada zimalakazoperedesheta. For 2 minutes. Kwa dakika 2 peke yake unaweza kumwambia Bwana, help me. Unaweza kumwambia Roho Mtakatifu, nahitaji msaada wako. Nahitaji msaada wako Roho Mtakatifu. Help me, help me, help me, help me. Holy Spirit of the living God. Ribo shaleketa karos kabagadosate ripeka zona na masa riperia katona gadia haya pashata kadana ripeka sota nagadi kareska pelakasotalia asha egadagadaga kapakatakanagadabi rekeseketekeregezela adosapagadoa haya pasika na maganda. Help us, O God, to have a deep and abiding love. Ongeza upendo wetu kwako katika jina la Yesu. Hatred for sin and desire for holiness in the mighty name of help us, O God. Tusaidie kama kanisa lako ya kwamba Bwana utakuwa na passion for your work in the mighty name of the Lord. Yes, Amina hande rendekeseta kaparo kasota nagadia. Wow, help us to have an increased love for Christ in the name of the Lord and a sensitive spiritual life in the mighty name of the Lord. Roho Mtakatifu nisaidie kuwa na hunger for greater mission of Christ and increased revelation in the mighty name of the Lord. Na kushukuru Bwana, na kuinua Bwana, na libariki jina lako na kulihimidi. Reka magada basata baba, reka pato palagadia na masada, randelelelelele mama. Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana. Increase, ongezeka Bwana. Roho Mtakatifu, Zakatarabarosha, more of you, more of you, more of you, Lord.
Jesus. Inua mikono yako mbele za Bwana. Najua sisi wote tunahitaji haya mambo, na sasa tunainua mikono yetu na kumwambia Bwana tusaidie. Baba, kwa jina la Yesu, mikono yetu imeinuliwa kwako. Wewe Bwana umetufundisha mambo haya, tunaomba ya kwamba kwa jina la Yesu ukasaidie kila mmoja wetu, ya kwamba Roho wako Mtakatifu atakaa ndani yetu, na Roho wako akikaa ndani yetu Bwana, mambo ambayo tumeyasoma Bwana, siku ya leo yataanza kudhihirika, yataanza kudhihirika kwetu, yataanza kuonekana kwetu kwa utukufu wa jina lako. We give you praise, our God. We give you glory, Jehovah. Tusaidie na utuwezeshe na ututie nguvu Bwana, na bariki kila moja. Naomba Roho wako aongezeke ndani yao. Naomba wote watamani ujazo wa Roho Mtakatifu na wajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu ili wawe sensitive in the spirit, in the name of the Lord. Ah, sheka magada, ninawaombea ulinzi wako, ninawaombea baraka zako, ninawaombea ushindi wako Bwana, ya kwamba nyakati hizi za mwisho, nyakati hizi za uovu, hawa utawasaidia Bwana to be sensitive. Alesokata rikamagadia, upendo uongezeke, upendo wa Kristo, upendo wa Mungu uongezeke, wakutumikie kuliko mbele, in the name of Jesus. Lord, I love you. Lord, I bless you. Pokea sifa maana umetenda na umewabariki. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Tumpigie Yesu makofi. Amen. God bless you so much. Naomba tukae kidogo as we prepare our offerings. You can prepare your good offering before the Lord and then tuweze kumtolea Bwana, kisha tufanye mawili matatu ninapokaribisha praise team. What we're going to do, tutamtolea Bwana alafu tuendelee na Bwana atatubariki sana. Najua umejitayarisha na sadaka yako, nataka kuomba. I want to pray now. Baba, kwa jina la Yesu, umetupatia nafasi nyingine ya kutoa sadaka zetu, ikiwa ni njia moja ya kuonyesha upendo wetu kwako, ya kwamba ulipoupenda ulimwengu ulitoa. Nasi Bwana, kwa sababu tunakupenda, tunatoa sadaka zetu kuonyesha upendo wetu kwako, ya kwamba tunakupenda Bwana, na kwamba tunakutegemea, na kwamba tunakuhitaji. Kuwa pamoja nasi, tubariki, na hata mafungu yetu ya kumi utusaidie kuaminika, na hata Bwana ya shukrani tunapoendelea Bwana kukuinua na kukuabudu. Pokea sifa na heshima hata utukufu, maana wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Siuje sasa uweze kumtolea Bwana, mtolee Bwana sadaka yako ile nzuri, na utabarikiwa. Just come, mtolee Bwana, mtolee Bwana your good offering in the name of Jesus. Zemana kazina mahana zorobora bashataya. Kama uko na fungu lako la kumi, simama hapa. God bless you, God bless you, God bless you. The Lord bless you, the Lord bless you. Hallelujah, hallelujah. God bless you.
Nina ushuhuda, huyu Yesu kweli anafanya,
Shakapazina mahadas. Zina bela bila sataya.
anafanya tena na tena, anafanya tena na tena. Nina ushuhuda, huyu Yesu kweli anafanya,
Fungu la kumi. Fungu la kumi yoyote? Anybody? Anybody?
anafanya tena tena.
Area ya fungu la kumi. Kwa muda mrefu nimeona tumepungukiwa. Kwa hivyo Mungu atusaidia, tutazidi kuomba, maana kama tunataka kubarikiwa financially, hatuwezi bila kuyatimiza andiko vile Mungu anasema. Fungu la kumi kile huwa inafanya, huwa inalinda vitu zako. So unaweza kuwa unapata lakini unakosa kuelewa, usipolipa hilo fungu la kumi inakula yako. Yeah. The devourer. Maandiko yanaongea juu ya devourer. Devourer kwa Kiswahili anaitwa nani? Mharibifu anaachiliwa. Sasa fungu la kumi ndio huwa inalinda mharibifu asikuje. Lakini sasa inaonekana tumeruhusu mharibifu anaharibu vitu zetu, kwa sababu hakuna njia nyingine Mungu atalinda, hakuna njia nyingine Mungu ametoa ya kukulinda, ya kulinda vitu zako, isipokuwa uaminike kwa fungu la kumi. Sitaki kufundisha hiyo saa hii, lakini nataka niwaambie, elewa hiyo siri, kuwa serious kwa mambo ya fungu la kumi. Na Mungu hakuitishi ile una, na Mungu hataki mingi, anataka 10% ya kile unapata. Na unashangaa, na kama angekuwa anataka 90% ingekuwa namna gani? Kama unashindwa kutoa 10%, ndivyo naulizanga mtu, kama unashindwa kutoa fungu la kumi 10%, na kama Mungu alikuwa anahitaji 10, kama Mungu alikuwa anahitaji 90%, ungefanya namna gani? Anasema 10% ya mapato yako, na hiyo ni kitu kidogo sana, lakini kama kuna area shetani anajua hapo ndio kuna baraka, anazuia watu, ni hapo. Na usipoelewa hiyo kama Mkristo, you struggle, na utakuwa unajua, utakuwa unafikiria ni kawaida, lakini ni shida. Nimesema tu niwaambie hiyo. Hiyo ikuwa part ya mafundisho, tulikuwa tunaongea mambo ya Roho Mtakatifu, lakini naamini hata Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakusaidia upande wa matoleo, atakusaidia. Unajua kutoa ni upendo. Hata vile unavyotoa sadaka inatuambia unapenda Mungu namna gani. Hata vile unaaminika kwa fungu lako la kumi inaonyesha upendo. Huwezi kusema unampenda, na Yesu alisema mkinipenda mtatii amri zangu. So sikuwa kwa hiyo, lakini nimeona niwaambie, maana nimeona hiyo ka trend vile kanakaa. We don't give, we don't pay our tithes. Hatulipangi mafungu ya kumi for some time. Nimeobserve na nikaona hey, mahali tunaelekea si mahali pazuri, na ni vizuri kama baba kuwaeleza hapo hapo tunaelekea si pazuri. Go, wewe enda ujioji mwenyewe, enda ujiangalie, ujiulize, na tutaendelea aje na mambo itakuwa namna gani, na Mungu atakusaidia. I'm praying for you ya kwamba Mungu akusaidie kuelewa hiyo siri na utabarikiwa. Amen. Last Sunday ninataja hii maana mimi nitaondoka after this, naenda Mwangaza Church. Wakati tuko na lale, maana sasa most of the time kama presbyter ama overseer hii makanisa, most of the time wakati tuko na rallies, napenda kutembelea hilo kanisa mchana ama kwa ibada, alafu baadaye mnakuja afternoon after service. So ninaondoka after this, niongee na wao kama vile tulienda kule Tualama, mliona tuliondoka, lakini baada ya ibada you join us pale ili tuwe na hiyo rally ya section, ili section yetu Iendelee kubarikiwa. Hiyo ni baadhi ya kazi ambayo Mungu amenipatia katika hii section na lazima tuifanye kwa ukamilifu. Lakini ibada yetu imebarikiwa na tutakuwa na wakati mwema. Tutamaliza ibada kwa wakati so that mjiandae kuja pale. Ningetaka kusema hivi, tulikuwa Kibiro na kwa sababu sitapata nafasi nyingine, na ningetaka kutoa shukrani zangu ama tutoe shukrani zetu mimi na mke wangu, kwa sababu tuliona kujitolea kwenu. Kuna wale walijitoa from Friday, wakatoa hata magari zao, vyombo ikabebwa mpaka huko mahali hata barabara haikuwa sawa. Wengine mkajitolea na mali zenu na nini, tukaenda mpaka huko Sunday.